Bodi ya mikopo inatoa pesa ya chakula kwa ajili ya wanafunzi, pesa ya kujikimu, pesa ya kununua stationaries na masuala ya ada. Na kuna wengine wanapata 100%. Unalipiwa ada, unalipiwa meals and accommodation pamoja na stationery. Sasa kuna baadhi ya vyuo wanakiuka sheria, taratibu na kanuni zilizowekwa. Mwanafunzi akipata meals and accommodation, na hii ninasema ni kwa sababu limetokea kwa baadhi ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza kulazimishwa na baadhi ya vyuo. Iko hivi, mwanafunzi akifika chuoni ana wajibu wa kusign sheet kwamba serikali imenipangia kiasi fulani cha pesa, meals and accommodation. Sasa chuo wanalazimisha ile pesa ambayo mwanafunzi hajaishika bado, ajicommit, ile pesa itoke bodi ya mikopo iende chuo kwa ajili ya kusaidia kulipa ada, ambapo ni kinyume na utaratibu. Serikali imepanga kwamba hii pesa itamsaidia Mtanzania huyu mwanafunzi kwenye masuala yake ya chakula, kwenye masuala yake ya malazi akiwa chuoni. Hajashindwa kulipa ada. Na sisi kama TAHLISO hatuungani na wanafunzi ambao wanakataa kulipa ada, lakini tunatamani hizi pesa ambazo serikali imepanga kwenda kuwasaidia wanafunzi hawa vyuoni na hasa wa mwaka wa kwanza wapewe pesa zao kama zilivyopangwa na si vinginevyo. Kwa hiyo hatutaki na wala hatutakuwa tayari kuona chuo wala mtu anachezea hizi pesa.
Hapa tuna makundi mawili ya wanufaika wa mikopo. Mara nyingi bodi ya mikopo inampa mwanafunzi, yani wanufaika hawajanufaika wote equally. Yupo ambaye amepewa ada kulingana na mahitaji yake, pengine ni yatima, pengine ni mlemavu, lakini kuna mwingine amepewa kipengele cha fedha za kujikimu peke yake. Kwa hiyo upande wa ada ni yeye na wazazi wake. Kwa bodi ya mikopo imempa hela za kujikimu yeye kama yeye, kula na kulala. Sasa chuo kinaamua sasa kuingilia zile fedha kwa sababu hawapati hela ya ada ya huyu mwanafunzi kutoka bodi. Sasa wanataka wachukue kipengele cha kujikimu kama ada, kitu ambacho ni kinyume na sheria na kinyume na utaratibu, na kama vile wanataka kuwaonea wanafunzi na kuwanyanyasa.